Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ana tatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa HARMONIZE. Kuna peji moja hapa imeweza kuposti taarifa ambayo inamhusu Konde Boy kwamba toka HARMONIZE aachane na KAJALA, mwanzoni alikuwa anaongea sana. Alikuwa anaposti vitu vingi kwenye Insta story, akiandika makala ndefu kwenye Insta story, lakini sasa hivi ni kama vile mwamba kapoa fulani hivi. Yaani mshikaji ni kama vile hana tena hizo mambo ambazo alikuwa anazifanya mwanzoni, akiposti mambo ya KAJALA, akiposti mambo ya kuachwa, akitoa ushauri, mara anataka mwanamke, mara amefanya hiki na kile. Lakini sasa hivi ni kama vile mshikaji kapoa sana. Yaani HARMONIZE kapoa kweli kweli. Yaani zile mambo alizokuwa anazifanya mwanzoni akitaka KUTREND, sasa hivi mwamba kashazipotezea kweli kweli, wala haonekani na vitu vya kipuuzi. Walimwengu, sisi tulivyo bana, mwanzoni kipindi HARMONIZE anakuwa na post taarifa kama hizi, alipokuwa anaandika kwenye Insta story makala ndefu, watu wakasema kwamba msanii gani unaongea ongea sana, msanii gani haujiheshimu, angalia kina Diamond, angalia kina Jux, angalia kina Alikiba, hawaandikagi ovyo ovyo wao, lakini wewe kila kukicha unakuja na makala nyingi kwenye page yako ya Instagram. Wewe ni msanii gani? Inabidi utulie. Sasa katulia sasa hivi mwamba hataki tena kiki za kijinga, hataki kuposti mambo ya mwanamke, si mara anataka mwanamke huyu, mara anataka mwanamke wa aina hii. Ameamua kutulia kabisa, hana mbambamba yoyote, hana no, hana, yani hana, hataki tena kuongea vitu ambavyo havina maana. Ana focus na muziki wake. Tumeona alikuwa na tour yake, alikuwa USA tour, amepiga kule, ametoka akaenda zake kule Australia akapiga. Ana sivyo, anachoangalia yeye ni kukusanya pesa na sio hizo kiki za kipuzi ambazo hazina maana, kwa sababu kiki hazisaidii chochote. Kiki hizo ambazo wanaziongelea watu hazifanye, hazina maana yoyote kwenye muziki wake. Kwa hiyo timu yake wanaona vile mwamba kapoa, wanajiuliza kuna shida gani ambayo inampelekea mpaka mshikaji sasa hivi haonekani, yani kwenye kiki kiki za kipuzi zile ambazo alikuwa anazifanya mwanzoni. Kuna huyu hapa bana ameweza kumpost HARMONIZE na akasema kwamba HARMONIZE kapoa sana, akaweka emoji ya kulia, yani kama vile anaumia. Kwa nini HARMONIZE asivi kapoa hivi wakati hatujamzoea hivi, yani mshikaji hatujamzoea katika muonekano wa hivi. Nimemisi zile hekeka zake Insta story na ndo zinazompendezea mshikaji. Hapendezi kukaa kimya kabisa, au nyewe mnasemaje jamani? Kwamba nimemisi zile hekeka zake za Insta story. Leo kasema hivi, kesho kasema kile, kesho kutwa kasema hiki, lakini anapokaa kimya hivi kikweli anakuwa hapendezi hata kidogo. Ni bora aendeleze tu kiki zake, aendeleze mambo yake ambayo alikuwa anafanya toka mwanzo, lakini kukaa kimya hivi wala hakunogi wala haipendezi kabisa. Huyu hapa anasema kwamba HARMONIZE haja, anasema kwamba bila kiki za kuforce hasikiki. HARMONIZE bila kiki za kuforce basi hasikiki, ndio maana anamuaga kufanya hivyo. Wanasema kwamba HARMONIZE hajawahi kuforce kiki, hata sahi amke atembee kifua wazi Ulaya ata trend, you should know that. Inatakiwa ujue hicho kitu. Diamond na HARMONIZE ni wasanii pekee wenye wakifanya kitu lazima waongelewe. Ni juzi tu aliweka profile ya Lucky Dube akaongelewa wiki nzima. Msanii ni juzi tu Diamond katika alitokea akiwa kama vile kalewa, ameongelewa kila mahali. Wewe naambia msanii mwingine ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho akazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii tofauti na HARMONIZE pamoja na Diamond. Sasa hapo kwenye kuforce kiki ni sahihi kabisa. Kwamba toa fact yako, Diamond na HARMONIZE nani ambaye huwa anapenda kiki? Wasema akiongea mnasema ni bangi, akinyamaza kimya mnasema kwamba hatumtaki. Sasa ndo nini sasa nyie? Tatizo lenu wa Tanzania hamjui hata mnachokitaka ni kipi. HARMONIZE kashaamua kutulia sasa hivi, hataki mambo mengi, ila watu wanasema kwamba eti kaishiwa. Kaishiwa kiaje kwa mfano? Basi kama ndio ujue Mondi ndo nguzo yake pekee. Akinyamaza anatoa ngoma mwamba tembo naye anapoteza dira. Unasema kwamba hapo unaposema yeye ni wife alipendana, jamani. Wasema mpaka sasa issue ya Muhimbili Konde Boy hajasema chochote. Yaani watu wengine wanazungumza kuhusiana na mambo ya Muhimbili, lakini Konde Boy kanyamaza kimya ili aje amalize maneno yote. Wasema yeye hata mimi nimemiss kweli kweli zile agodai mabebe. Yaani sijui siku hizi mwamba amekuwaje, kabadilika kweli kweli, sijui ndio ukubwa au majukumu.
Sasa nimemisi au akaunti zenu haziendi bila kumsema Konde Boy. Tatizo lenu nyewe watu wa Mbeya, mnakuwa mnazungumza, mnapenda kuchonganisha watu, na hapo sio kwamba mmemkumbuka Konde Boy, sema tu mnataka aseme chochote ili akaunti zenu ziweze kutrend. Wasema ni kweli Harmonize akiwa kimya taifa linapoa sana. Yaani skendo zake tu zinaua hit song za wasanii wengi. Konde Boy baba, njoo mzee, njoo mjini, wamekumisi walimwengu. Wasema tuchanganya ndo nani au wifi wa Muhimbili. Wasema kwamba tulia tumalize kwanza, tumalizane na Alexi. Wasema kwamba afadhali leo umesema hata wasanii wengine sio huyo tu, Tajiri Chui na Kinasa Msukuma. Wasema kwamba kwani mandazi hawayaoni, ngoja aanze kuachia ngoma ndio mtajua kwamba Konde Boy alikuwa wapi. Yaani yeye sasa hivi hataki kiki za kijinga zaidi ya kufanya mziki tu. Mwacheni jamani, mwamba apumue, maana mwamba sasa hivi yuko busy na show zake za nje, kwa hiyo hataki tena makiki ya kijinga, hataki kiki za kijinga. Mwamba ana focus na mziki wake, anaangalia mziki wake unafikia wapi. Kwamba atakuwa hawezi akatibue kikohozi chake kwanza Muhimbili. Wasema kaka Konde, kuna mali mpya Muhimbili jamani, hata hajatolea ufafanuzi. Wasema yani yupo kimya na bado mnamwongelea. Hata mwamba akikaa kimya lazima mzungumze, kwa sababu Konde Boy ndo habari ya mjini. Hamna kitu anajua zaidi ya majungu huyo. Sasa hivi anatafuta pa kufia, yani hana kitu chochote, hana ushawishi tena kwenye mziki. Mwamba kashaishiwa, hana mbinu mbadala. Kashaishiwa, hana mbinu mbadala. Huyu ni shabiki anakuambia hivyo kwamba mshikaji hana mbinu mbadala. Kwa hiyo mtabaki tu kuongea, mtazungumza, lakini ukweli ni kwamba kashaishiwa, kashaishiwa, kaishiwa kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa kwamba okay, sio shida zetu bana, mwache atulie, maana si yeye anapiga pesa. Ndugu yenu tajiri yenu Diamond amekalia majungu na kuandika kwenye Insta story mambo ya ajabu ajabu, lakini mwanaume sasa hivi Harmonize ameamua kutulia na vitu vyake, anafanya vitu silent, anafanya vitu kimya kimya na vinakwenda kama vilivyopangwa. Nyie endeleeni tu kubwabwaja, endeleeni kuongea. Ukweli ni kwamba huyo sio level zenu tena. Konde Boy, endelea kukaa hivyo hivyo, waumize vichwa maadui zako. Kwamba mwamba endelea kukaa tu kimya, awaumize vichwa maadui zake. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Weka comment hapo chini na lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo Mola akijali. Anaitwa Kelly Mr. Update wako.